Hii ni episodi ya 6 Sanuka na Anko_zube. Na leo nitazungumzia mada yetu ya kuhusu haya mambo ya madeni madeni kwa wazee wenzangu na vijana pia. Bwana, haya madeni madeni mengine yanakuwaga hayana kichwa wala miguu. Unakuta mtu anakwenda baa anaandika bili kabisa ya kukopa. Nyumbani kwake watoto hawajakula. Yeye anaandika deni huko. Bia 5, bia 6 mpaka 10. Anakwenda na msichana wake, anakwenda naye pale bia 5, bia 6 mpaka 10 na kununua chips. Anaandika madeni chips, anamwekea oda kabisa ambayo haina maana yoyote, wakati huku nyumbani watoto hawajakula. Mtu anakwenda anakopa baa bia 5, bia 6, bia moja kwa gharama shilingi 2000. Nyumbani shikaisha shilingi 1500 kwa ajili ya kununua dagaa. Wakati unakwenda kukopa vitu ambavyo visivyokuwa na msingi kabisa. Deni la bia, unakuta mwingine anakwenda kwenye vikoba, wakina mama hao wanachukua pesa ndani wanapeleka ndani, hakuna chakula, mpaka anafikia diriki anakopa, anaweka friji laani kwa ajili ya kwenda kulipa kwenye vikoba. Anaweka mpaka vitu ambavyo vya ndani vyote anakwenda kuweka lahani kwa ajili ya kulipa kwenda mambo ya vikoba. Anakwenda kukopa bia. Wakina mama wanahangaika huku na huku kwa ajili ya kupata madeni ambayo yasiyokuwa na maana kwa ajili ya kwenda kucheza vikoba. Na hiyo pesa ikipatikana panginepo mume ndani haioni. Bwana, haioni ndani pesa hiyo. Unakuta mambo chungu nzima ambayo yanayofanyika hayana maana yoyote. Madeni hayana maana yoyote. Bwana, wakati mume ana shughuli zake unakuta anafanya, anapata riziki zake vizuri. Hiyo pesa ambayo unakwenda kulipa madeni, kwa nini usinunue unga ukaweka ndani? Kwa nini usinunue mchele ukaweka ndani? Kwa nini usiende mtoto ukamlipia ada yake ya shule? Unakuta mpaka mtoto anahangaika shule. Hana uniform mtoto, unakuta hata viatu hana. Lakini baba huku ana madeni, anakwenda kwenye bia, anakunywa mabia, anapoteza hela chungu nzima, anawanunulia kina dada kwenye mabao, humo machipsi, mayai, makuku. Nyumbani huku watoto wanakuta ugali na kisamvu, ugali na dagaa, au akaukosa kabisa huo ugali wenyewe. Madeni ambayo yasiyokuwa na msingi. Kijana anaoa mtoto wa watu, basi yeye kazi yake huku nyumbani ni starehe tu na vijana wenzie mitaani humo. Akirudi nyumbani hana chochote. Akirudi nyumbani hana chochote. Na kazi anafanya. Na kazi anafanya. Kwa mimi huwa wengi na washauri jamani namna hii, tusiwe tunakwenda namna hii kwa vijana na wazee wenzangu. Si vijana pekee yake, unakuta hata wazee wengine umri wangu mimi. Basi unakuta yuko baa anakunywa bia na msichana mdogo tu. Anamtia damage kubwa, na yule mtoto akiondoka yule mzee, baadaye kesho yake akienda pale anakwenda anakopa chips, atakopa bia. Ah, mzee fulani akikuja hamna shida. Tena anampigia simu kabisa. Mimi niko baa hapa bwana. Unakuta mzee huyo katoka kazini anakimbilia baa. Nyumbani huko hamna chochote. Bwana, na pale baa mtoto unakuta kushatumia gharama pale karibuni shilingi 30,000, 40,000. Bwana, ametupia gharama, katumia chungu nzima. Kabeba machipsi, mayai, huko kaweka bia, tena anakuja na rafiki yake. Sio kwa kama atakuja peke yake. Pale anapokuja anakuja na rafiki yake. Na wote zile gharama zinakuhusu wewe. Sasa kwa aibu na wewe kila siku umeshamzoesha raha yule, wenda nyumbani na hela unayo mfukoni una shilingi 30,000, 40,000, unaona ni bora uende ukajilipie kule ile deni la watu, lakini nyumbani huku wafe njaa, ili uondoe aibu, mwanamke akupende sana yule msichana mzuri. Sasa unaacha watoto wako kwa ajili ya kufuata vibinti. Unaacha watoto wako kwa ajili ya kufuata vibinti. Unaacha maendeleo yako kwa ajili ya kufuata vibinti. Unakuta mama anajikwamua kwenda kuomba visamvu kwa watu kwa ajili watoto wake wale. Wewe baba ambaye mtu mzima unafanya kazi, unarudi nyumbani hela zote zimeishia baa. Unakuta kwa hao vijana ndio kabisa sasa hivi. Bwana, ni mastarehe tu. Basi kutwa na mapikipiki bubu bubu na mabodaboda wanapita huko. Ukimtazama hela yote inaishia baa, inaishia kwenye starehe na kucheza kamari. Vyote hivyo. Anakwenda kwenye dupu ile, basi analiwa hela zenyewe zote. Haya bwana, akirudi nyumbani hana senti 5. Anaingia deni ili apate hela ya kwenda kula nyumbani. Kwa hiyo ni mambo mengi tu ambayo wanayoyafanya, madeni madeni ambayo hayana msingi, kukuta kwenye vikoba, kwenye maplaidi kina mama wanakwenda, wazee wenzetu nao kwenye mabaa, mwingine mpaka kwenye gesti, anamjua yule mwenye gesti, anamfahamu. Basi atafanya mambo yake ya uchafu pale, lakini kesho akitoka kazini analipa hela ya gesti, anakuja kulipa kwenye hela ya nani hii ya bia huku, anamlipia chips yule, na kesho yake mwanamke huyo anakwenda tena ananunua chips pale, mzee akija atalipa. Ngoja niongee naye kwenye simu. Anapiga kwenye simu na yeye kwa aibu hawezi kukataa kwa mimi siji leo huko. Inabidi apitie pale akalipe deni la watu. Kinyume chapo mwanamke yule atamkosa. Haya bwana. Kwa hiyo mambo mengi ambayo yanofanyika, na mtu mwingine akidai basi anakimbia deni lile. Anakuja nyumbani vizuri, anadanganya danganya, unampa pesa shilingi 40,000, 50, 60. Mimi mwenyewe maisha nitokea, nishakopesha watu wengi tu namna hiyo. Lakini unakuta mtu anakukimbia, anakukimbia moja kwa moja umuoni tena.
Kwa hiyo nashauri sana wazee wenzangu na vijana, mkiwa namna hiyo watu watakuogopa. Madeni sio mazuri, yanaleta mufilisi, yanaleta ufukara. Bwana, watu namna hiyo wanakuwa wanakuogopa. Hata kama ukiwa mtu ukienda ukitaka kukopa sehemu, mtu anakuogopa kwa sababu utakuwa unaongopa, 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 uongo una mwisho wake. Kila siku za Mungu uongo huwa una mwisho, lakini ukweli hauna mwisho. Ukweli utabaki kuwa ukweli pale pale, na uongo utakwenda alafu unakwama, unakwenda alafu unakwama, baadaye anagundulika, kumbe huyu muongo. Kwa hiyo nawashauri sana wazee wenzangu na vijana, tusiwe na tabia hiyo. Bwana, tusiwe na tabia hiyo. Na kwa leo mimi nitaishia hapo. Hii ni Sanuka na Anko Zube, ni episode ya 6. Tutakutana tena kwenye episode ya 7.